Usinifu, hapo ndio mahali huyo mtoto amepatikana. Huyo mtoto atadai haki yake kutoka wapi? Kutoka kwako. Atadai haki yake. Kile kitu kitakutesa maishani mwako yote ni kilio cha yule mtoto. Yule mtoto anapolia, Mungu anakupiga wewe, lakini atapiga watoto wa huyu. Hatapiga Irene na hatapiga Gift. Mapigo yao hayatakuwepo, ila tu kwako yatakuumiza, yatakuumiza wewe.
Mimi
Kilio cha yule mtoto.
ndio maana sikuwa nataka alie.
Huko nataka alie na kulia lazima alie.
Sikuwa nataka alie.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Na hii ni dhambi. Dhambi haina kicheko. Dhambi haina alternative. Ati let me switch off to this point ndio angalau nifurahie ama nifurahishe. Haina.
Sasa pasi unanipeleka hivi niachane na Mama Zawadi.
Si tuachane na Mama Zawadi. Mama Zawadi si mke wako. Ni mtoto mmezaa na yeye kwa adultery. Zawadi anapotembea kwenda huko mbele muone kwa dhambi. Wewe umetenda. Unamuona, unapomuona Gift hivi, unapomuona Irene, ona baraka. Lakini unapomuona Zawadi hivi, muone pigo la Mungu liko juu yako.
Ni kweli juu nikilala kwa huyu na mkanga natembea vizuri sana. Hata nakuanga na mabati zingine nikienda kuomba kuchukua maorders, okay, zinakujanga zikiflow. Kitoka na huko ni kama kisirani.
Mbona unasema ukilala kwa huyu? Sio hapa ni kwako, nikilala kwangu.
Kote ni kwangu.
Wewe umepotea.
Baba Gift siku hizi unitambui kabisa. Yaani mpaka unaniita huyu. Huyu. Mimi nimekuwa huyu.
Sweetheart, my dear.
Hiyo majina umeanza kujiekelea huko.
Juu ishajulikana. Ishajulikana, acha bibi. Nitakuita majina yote. I love you. Ile itakuwa na haitakuwa rahisi.
Ulikuwa unanipenda. Haitakuwa rahisi aje?
Haitakuwa rahisi kumwona yule mwanamke kwa nyumba.
Kiaje?
Kuachana na huyu mtoto wangu basi itakuwa gumu.
Basi jiandae kuiona makuu ya Mungu.
Hata ukiniekelea Biblia sijui
Nasi Biblia tuwekele kwa sababu Biblia ni andiko, na kutoka kwa ile andiko ndio mahali Mungu anatumia andiko lake kukuadhibu wewe.
naona adabu ikinipata. Itaadhibiwa.
Si eti unaona ikikupata. Imekupata tayari.
Ushaanza.
Oh, ishanipata tayari.
Tayari imekupata hiyo.
Baba Gift ushaanza hata kuwa mweusi already. Sasa hii weusi yako ukiongezea ingine.
Imekupata.
Itakuwaje niachane?
Ulioga leo asubuhi? Ulioga kweli? Hata kukula ulikula? Yaani tuko pale kama sanamu tu.
Mama Gift, wewe mchukue mume wako.
Mume wangu nitamchukua, lakini nitamchukua na mwanamke mwingine mimi.
Nilikupatia mfano wa laptop. Nenda ufanye laptop. Mume wako ni mzuri, anatambua makosa yake mapema.
Mume wangu anakuheshimu saa hii juu ana huyo mwanamke. Akiona huyo mwanamke ni kama magnet kwake, anageuka mara moja.
Hakuna mahali tutaipatana na yeye nikiwa na wewe.
Hakuna mahali tutaipatana.
Yes. Hebu muone. Karibu ingia.
Baba Zawadi, yaani unaniwachanisha ndani ya gari hiyo madakika yote, eh? 45 minutes unaniwachanisha ndani ya gari kama mafuta, mbona?
Hebu we nani?
Hmm? Kwani unaniwachanisha hiyo masaa yote? Mbona hujaniambia kama oh, kumbe alikuwa amekuja kukutana na huyu mwanamke wako?
We nifungie mlango. Nifungie mlango kwanza.
Kaa chini.
Hai, we.
Nifungie mlango. Nifungie mlango.
Kwani amenikalisha hiyo masaa yote?
Hebu subiri kwanza.
Ni nini sasa?
Amenikalisha hiyo masaa yote, kwani amekuja mkutano?
Hii ni nini sasa?
We nani wewe? We nani kwanza?
Hai, we. Yaani kuna mambo mnapanga unaendeleza hapa na nawezi niambia.
Hii ni nini sasa baba? Hii ni nini?
One mmeniweka ndani ya gari yani ni kama mnaniweka kwa parking.
Jamani, sinaongea na nyinyi. Sinaongea na wewe. We mwanamke wewe. We nani?
Mimi ni somulize, mimi ni bibi yake.
Unaombanga Mungu mgani?
Wewe ndiye Mama Zawadi.
Hii ni nini?
Mimi naitwa Mama Zawadi.
Naombanga Mungu mmoja. Ni nini mbaya na wewe?
Wewe ndio unafaa niambie wewe ndio nani?
Hii ni nini Baba Gift?
Umetoka wapi na wewe?
Umeniambia umekujia mzigo.
Nimekujia mzingo.
Sasa ni nini?
Sasa mzigo ni huyu ni mzigo, huyo ndio mzigo ulikuwa umekujia. Ulikuwa umekujia hiyo mzigo.
Unajua nikiitwa na pasta lazima nitie.
Wewe nikuulize. Na wewe huwezi tulia ungojee bwanako mahali amekwambia kungojee.
Hujaambiwa umeitwa na pastor, so umepigiwa simu tulikuwa na wewe ukaambiwa vizuri kujia mzigo.
Utanyamaza.
Wameniacha ndani ya gari, tulikuwa tunaenda mpaka wapi?
Simama.
Kwa hivyo ni pesa mnajaribu kuanza kutoa kama siko.
Nikijaribu kuwepa hivi. Unaona imeanza kuamka tena. Tuko tunamalizia.
Ni nini tena?
Kwa hivyo ni pesa mnajaribu kuanza kutoa kama siko. Kwa nini msifanye kila kitu? Hata mimi ni bibi yako. Kwa nini msifanye kila kitu, mweke kila kitu kwa meza?
Mimi nilikuwa nampeleka nikuje. Nilikuwa nampeleka nikuje.
Tukitoka kwa nyumba ameniambia tunakuja, twende tutoe pesa.
Ulikuwa unampeleka wapi ukuje?
Saa hii sasa mna nini?
Ulikuwa unampeleka wapi ukuje?
Huyu ametoka wapi?
Nikipigiwa simu na pasta nilikuwa na yeye, nilikuwa nampeleka kwake nirudi.
Wewe nini mbaya na wewe? Sasa hii nini umeleta sasa hii ni nini?
Tumeongea mengi. Tumeongea
Hii
Sio mama ati nini
mengi
ni aibu gani?
mbaya,
na pia.
Sasa huyu nani umeleta huyu?
aibu na nini? Aibu na nini? Mimi nafaa kuhusika kwa kila
Hii ni aibu gani?
Mama Zawadi.
kitu. Juu hata mimi niko kwa hiyo familia.
Nani amekukaribisha?
Mama Zawadi.
Utanikaribisha cha lazima.
Mama Zawadi.
Kwa ndoa yako sitaingilia.
We.
Kaa naye huko. Lakini akikuja mahali niko usimkaribie.
Ah, we, niko.
Wacha nikwambie, mnafaa hiyo pesa tutazigawana. Tutazigawana.
Guy. Bro.
Wewe nyamaziani.
Mtanitishia.
Okay.
Wewe mbona umegeuka?
Sawa, sawa, sawa.
Hebu
Ujinga mtaleta hapa. Kila wakati ni vita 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 mpaka kwa kanisa.
Baba Gift. Baba Gift. Baba Gift.
Wewe, wewe utanyamaza.
Hii ni ofisi. Sikiza.
Sisi kujua kama tumekuja kanisa.
Sikiza. Hii ni ofisi. Na hii ofisi sikiza.
Nimeitiwa mzingo, sijui mzingo ni wewe ama ni mimi.
Naongea nanyi?
Mzigo ni huyu.
Naongea nanyi? Naongea nanyi?
Huyu mwanamke kweli amekuwa mzigo.
Wewe.
Kuwa na heshima hapa ni
Hata
Naongea nanyi?
kwa pastor. Kuwa na adabu hata dakika moja.
Naongea na wewe.
pasta mwenyewe anakuita mzigo.
Sikiza kidogo. Sikiza. Mama Zawadi, itabidi uheshimu ofisi yangu. Na la sivyo mlango uko wazi.
Msifikiri sina nguvu ya kuwagonga. Na wagonga wewe.
Na Baba Gift,
Yes.
Nyamaziana. Mimi ndio nitaamua.
Baba Gift, ikiwa utawagonga si hapa kwa ofisi yangu.
Pastor.
Kama ni kugongana, mlango uko wazi.
Hatugongani pastor, imeisha.
Mtatoka mwende.
Wametii.
Najua hivi majirani zangu ni watu wenye nguvu. Haya ni masaa nafaa kupumzika na kukaa na familia zao.
Nataka tuongee na wao wote sasa.
Vizuri pastor ametuita hapa ndio kila mtu ajue.
Mimi sijakuita wewe madam.
Mimi ndio nimeitwa.
Saa basi mimi tumekuwa na mzee wangu akisema akujie mzigo.
Sijakuita.
Sasa mimi nashangaa hiyo mzigo yenye imekujiwa yenye
Ndio.
Bado nimeambiwa bado kuna mzingo yangu.
fiki. Mzigo si ndio hiyo umekaa naye hapo.
Itakubidi ufunge mdomo.
Na bado sawa, hii ni mzigo yangu. Umenyakulia hapa juu juu.
Wacha itwa mzigo.
Sawa?
Ile mzingo nitapewa na pasta ndio nitabeba.
Hii ni mzigo yangu hii.
Ile mzingo nitapewa na pasta ndio nitabeba.
Baba Gift.
Ako na inspiration, anaongea kila kitu vizuri.
Mzigo wako ndio huu. Mzigo wako ndio huu. Na mke wako huyu. Na mzigo wenu. Kwa sababu hivi ndivyo mimi ninavyoamini. Hayo yote umetueleza juu ya huyu mwanamke anaitwa Mama Zawadi. Nimekutajia kwa urefu na kwa mapana, ukajua yeye ni nani kwako. Sasa mzigo ambao unataka kurekebishwa ndio huu. Akaunti zako zifunguliwe na zitafunguliwa na watu wawili peke yao
Zifunguliwe. Good.
Tumeifunga mimi na huyu.
ambao ni signatories wa hiyo account. Mtu wa tatu ni maelewano yenu, mtamuhusisha ama mtamuhusisha. Si wewe uamue ama huyo amue, ni maelewano ya wangapi? Ya wawili. Sasa kama mtataka kuhusisha mtu wa tatu ndani, ni maelewano yenu nyinyi wawili, mkae muelewane.
Tuhusishe ndani mtu wa tatu.
Okay, tutamuhusisha so and so,
Mama Zawadi sasa.
Good.
sikiza, si Mama Zawadi.
Lazima nihusishwe ndani pastor, lazima nihusishwe juu hata mimi ni mmoja wa hiyo familia.
Mama Zawadi wewe,
Lazima nihusishwe.
Mama Zawadi, utaenda utafute pesa yako.
Mzee wangu venye amesema, venye mzee wangu amesema
no, mimi,
Utaenda utafute
ako
hebu sikia,
zako.
clear.
hebu sikia, hebu sikia. Mama Zawadi, kama hivi ndivyo unavyo act.
Hata yeye pastor, acha tu nikwambie, sasa kwa kama amezaa mtoto mwingine yuko kando, utawacha huyu mtoto ateseka tu kwa sababu anaambia mwingine asinihusishe. Kwa nini asinihusishe? Ule ni mtoto amezaa. Huyu mtoto hatukumpigia simu akakuja dunia hii, hakujileta.
Ngoja, ngoja. Nataka ndio huyo
Kwa nini asihusishwe ndani? Kwa hivyo kuna right ya kusema pia mtoto ahusishwe ndani.
mtoto hana hatia hata kidogo, hana hatia.
Sasa mbona unasema nisihusishwe ndani?
Sasa hivi ndivyo nataka mtoto ahusishwe ndani, hivi ndivyo nataka ahusishwe.
Ahusishwe ndani. Sasa hatuna shida na huyu mwanamke.
Wewe ukioleka kwa huyu, ulikuwa na mtambo huyu alikuwepo,
Si ndio? Si nilijua hako.
ukaamua kudandia ndoa ya wenyewe,
Nilidandia aje?
Yeye hiyo miaka yote yenye nimekaa, sasa alikuwa anajua kama niko.
Mbona?
Sasa hizi ndiye amekuja, sasa ndiye anajifanya sasa ndiye anajua ndiye nini?
Lakini wewe wakati ulipo wakati ulipo hapa, sikia dada nikwambie.
Sasa ndiye amekumbuka kuna kuanga na maombi. Sasa ndiye amekumbuka kuna kuanga na maombi. Awache kuzungushanga mwanaume kwa makesi kila dakika. Kila pale anaenda kimweka kila kona, kila kona.
Na huyu si huyu ni mume wa huyu, huyu ni mume wa huyu.
Kumwenda akimwanika nini? Na huyu ni mume wangu.
Sasa wewe huyu na huyu ndio watajadiliana kama watakuweka ndani.
Sasa mume wangu amechia sema niko ndani. Sasa pastor wewe unataka aje?
Hauja bado, hujaruhusiwa kuingia ndani.
Pastor. Pastor yenyewe kama hivi ndio na ningi ndoa.
Hujaruhusiwa kuingia ndani. Hebu nikuulize swali. Hebu nikuulize swali.
Niulize.
We dini yako Kikristo?
Mimi ni Mkristo.
Umesoma mahali inasema mume awe na wanawake wawili?
Hiyo ni mambo ilikuweko. Hiyo sio kitu mpya kwa hii dunia. Kwani huyu ndio mzee wangu wa kwanza kuona akiwa na bibi wawili?
Lakini nakuuliza, we ni Mkristo.
Acha kujitetea wewe.
Umeiona
Utabembeleza mwanaume. Hata nikwambie hizi makeso na mshindishango sidhanie kana kwamba ndio naita usalama.
Unajua wewe ndio umeleta hii shida yote.
Mwanaume hataki, mwanaume hataki makesi.
Sijaikaa chini hivi na bwanangu tukesi. Wewe ndio umeleta hizi makesi zote.
ebu
Kila kona, sasa Kenya mzima nani mwenye hatujui unashinda ukimianika kila pali kila pali.
Mama Gift. Mama Gift, hebu tulia kwanza. Mama Gift, hebu tulia. Mama Zawadi, huu ndio ukweli wa mambo. Na nataka ukae ukijua hivi.
Sasa pasta, wewe unataka mtoto wangu alelewe na nani? Ama mimi nataka nioleke na nani?
Sasa wewe ndoa
Jue ndio pasta, ndoa yangu ni gani? Nitaenda na wewe kwako ama unataka aje?
yako, hata maandiko yanasema hivi, katika nyumba ya Bwana kila mmoja ako na mwenzake.
Sasa basi huyo wangu ndio gani?
Huu ukakuja ukapata hawa wako pamoja, hukutulia ungoje wako.
Mimi najua baba Zawadi ni wangu. Sasa huyu mama Gift itabidi basi atafute wake. Juu mimi baba Zawadi ni wangu.
Huyu ni wa mwenyewe tayari.
Sasa mimi mwanaume hajasema mimi si wake. Umesikia ikwambia mimi anijui?
Baba Gift, mtangazie msimamo wako kulingana na maandiko. Wewe umeokoka, unataka kwenda mbinguni na unataka uende na familia yako mbinguni.
Hiyo maandiko itakuwa ngumu kuyasoma tena. Nishamwelezea kila kitu. Na mimi ushainielezea kila kitu. Lakini sioni vile nitamtoa kwa ndoa yangu. Ushaniambia huyu mtoto atakuja, kilio chake mimi ndio nitaumika. Kwa hivyo mimi sioni nikimwachilia.
Hakuna venye ataniwacha.
Ukiachilia mtoto ama ukiachilia
Lakini labda nimweke mahali nipunguze.
Sasa wewe umelipwa kututenganisha. Hakuna venye unaweza tutenganisha.
Nani amemlipa?
Mama Zawadi?
Hiyo ni kama umelipwa pasta.
Wewe Mama Zawadi, huyu ni pasta, mheshimu.
Hakuna venye utalipwa kutenganisha. Hii sio mambo na kututenganisha.
Huyu ni mtumishi wa Mungu,
Acha tu nikwambie,
Mama,
mheshimu.
Mungu mwenye alitukutanisha ndiye atatutenganisha, lakini si ati ni pasta ndiye atatutenganisha.
acha kunitetea. Acha kunitetea. Acha kunitetea.
Huyu mwanamke sikuwe na heshima hata siku moja.
Hey.
Na ukuwe na adabu.
Kwa ndoa yenu,
Hakuna venye atatutenganisha pasta.
Na si ukuwe na adabu.
kwa ndoa yako.
Sasa mmeita mwanaume hapo mkamdanganya mko na mzigo. Kumbe mnakuja kumconfuse venye atawachana na mimi. Mlikuwa tukichikana. Walikuwa tukichikana, huyo pasta alikuwa tukichikana.
Kilichotuunganisha ni mapenzi, nyinyi
Hatukuna.
Alafu ni mapenzi.
wote wawili.
Kwa hivyo mngojee mapenzi yaishe ndio tuwacha.
Na
Kwa hivyo unajua mapenzi yenu itaisha mtaachana.
Si wewe ndio uko na wasiwasi juu unaona sasa unakimbia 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 sana.
kuna mapenzi halisi. Pasta ameniambia kuna
Unakimbia nini?
Wacha
mapenzi halisi na kuna mapenzi
Mm-hmm.
nikwambie, hii ni ndoa yangu.
haramu.
Yes, yes.
Pasta ameniambia kuna mapenzi halisi na kuna mapenzi haramu.
Uh-huh. Point where mapenzi halisi yalipo na where mapenzi ya haramu yalipo.
Sasa sijui nimechanganyikiwa hata juu
Well, just point.
Ah, hujachanganyikiwa
sijui
Mke wako wa ndoa ni yupi?
bro.
nichanganye yote, sijui niko hapo
Okay.
Unaweza kuwa kama umejifanya mke wa ndoa lakini hakuna mapenzi halisi.
katikati.
Na kama kuna mapenzi halisi mbona alalangi huko?
Kufuata maandishi ingine itakuwa ngumu.
Hebu nipe nafasi, nipe nafasi. Mke wako wa ndoa, mke wako wa ndoa ambaye anajulikana mpaka kanisani ni yupi?
Ati mnaniambia nitoke nje, nitoke nje. Nitoke nje niende wapi?
Anayejulikana mpaka kanisani.
Hata mimi nimelipiwa. Kama nikulipiwa sote tumelipiwa.
Huyo ndiye mke anajulikana mpaka kanisani. Mke wako yule ambaye hajulikani hata nyumbani, hajulikani.
Hata julikani nyumbani nimelipiwa.
Point, wewe sema ni nani?
Kama nikulipiwa nimelipiwa nyumbani.
Mbona una point
Umelipa mahari?
Sisi wote ametulipiwa.
ukiogopa?
Umelipa mahari?
Una point
Si ndio?
Baba Gift, umelipa mahari?
ukiogopa nini?
Sasa sema ukweli, sasa sema kama nimelipa ama sijalipa.
Kwani unaogopa mtu wa mamiwani?
Nilikuwa naharakisha tu juu niliharakishwa na wazazi wake. Unakaa na msichana wetu hapa.
Alafu achia lipa.
Na mali nilikuwa nayo. Kama ingejulikana pengine tungeenda. Ni kama gari na spare. Sawa, kuna ile gurudumu inatembea na kuna spare part.
So kwa hivyo mimi natembea.
Sawa, unaelewa hapo pasi.
Na gari lazima ikuwe na spare part. Kwa hivyo Mama Gift azoee. Mimi ni spare yako, sawa?
Unajua mchungaji,
Kwa hivyo
Sasa
shida iko hapa, huyu ndugu yangu hata the other day alichanganyikiwa hivyo hivyo.
mtanisamea kwa hiyo.
Alikuja na huyu.
Baba Gift, funguliwa account zako.
Alikuja na uta.
Alikuja na huyu.
Kwa nini tusitembee pamoja?
Ikafika mahali akasema, heri nyinyi vile mko hapa.
Kwani ni shida tukitembea pamoja?
Sasa bro, amua mara moja kama mwanaume.
Mimi nakuanga na heshima zangu. Shida ya Mama Zawadi ako very very impatient. Very very impatient. Nimemwambia atulie kwa gari. Sijui naitiwa na pastor nini. Pastor ni mtu wa Mungu, nikakwambia.
Lakini naweza kuweka hiyo masaa yote.
Niko na mzingo naendea pale kwa pastor.
Na mimi siwezi kaa na amani kama mzee wangu sikuoni, hujanipigia simu kuni, hata ungeni SMS.
Ungetulia hata kama ni pengine tumeanza unajua yenye tunapitia.
Singejua.
Pengine tungeanza maombi ama tungekuwa hata kama ni kesha naweza kesha, bora ni kuwa na amani.
But ningejua penye huko.
Baba Gift.
Unadhania mimi ni kama huyu kinyangaliko wako mwenye ambao hata atakai kujua umelala wapi uko wapi?
Wewe. Wewe usijaribu kunitusi tena.
Lazima nijue.
Yeah.
Utanyamaza wewe.
Wewe wewe hapana, uta
Niambie mwanamke wako aache kunitusi. Ambie huyo bibi yako aache kunitusi.
Wananipress.
sawa. Lakini hiyo mkono yako siache kupiga mtu, siongee tu peke yake.
Hmm?
Tena hata ni nyumba ya Mungu.
Yeah, na unapigana kwa nyumba ya Mungu.
Na mbona ambie bibi yako aniheshimu aache kunitusi? Mbona unamuogopa?
Nisiongee tena. Sitaki matusi hapa.
Mbona unamuogopa?
Sikia mama Gift.
Wewe nakuogopa ndio nimuogope.
Umetamka hapa hivi.
Mimi uniogopi juu nakuheshimu. Yeye akuheshimu ndio maana umuogopi. Eh?
Nimekaa kwa gari ukachoka. Ungeweka mangoma hapa ama uchukue yogurt hapo zenye ziko hapo.
Mimi nilikuwa nataka kukuona, nilikuwa nataka kuwa karibu na wewe.
Uko karibu na mimi. Na mmeanza matusi tena.
Uko na shida sana.
Every now and then mkipatana vita, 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 vita.
Uko na shida. Na hii vita haziishi karibu.
Mtapigana mpaka lini?
Hizi vita haziishi.
Nimekuambia kilichotuunganisha ni mapenzi. Na pastor akaniambia ya ukweli, kuna mapenzi ya haramu na ingine halisi. Ndio nilikuwa najaribu kuchambua ni yepi ile halisi na ni gani ya haramu. Alafu umekimbia. Pengine ni wewe ndio ungekuwa mzingo wangu tutembee na wewe. Umekimbia tu, umekuja tu, si ungetulia kwa gari.
Si bado nitatembea na wewe kwani?
Si ungetulia kwa gari. Kuna mayogurt ziko hapo.
Sasa hakuna venye ningejua kama uko penye uko uko safe, juu nimeshangaa.
Ama unataka nikuchukulie, unataka pombe nikutumanie ukunywie hapo kwa gari.
Tukitoka ndio tutapitia.
Hai? Eh, kweli.
Wewe.
Yeah?
You are very impatient, sijui ni kwa nini.
Na Baba Gift, siku moja ungenipata kwa chupa ya pombe kwa nyumba ungenipeleka wapi?
Why are you impatient?
Ungenipeleka The Edge.
Wewe usinikumbushe kama kuna pesa yangu
Ah ah.
Hey.
imekwama wewe.
Na mbona mimi hujai nibai hata hiyo
Ah ah,
Usinikumbushe kama kuna pesa yangu
pombe?
hapana.
imekwama wewe.
Kwa lazima.
Mwanamke anafunga maakaunti, tufungulie maakaunti wewe.
Usinikumbushe.
Na hiyo utakaki kusikia kinyangalika yako ikiongelelewa.
Hao watu ndio wana.
Utaki kusikia kinyangalika yako ikiongelelewa.
I wish tufike kwa nyumba tuongee hivyo.
Eh.
Ebu sikiza. Sikiza.
Ndio maana tuweke nikiwa kwa nyumba.
Nahofia hayo makelele.
Hmm?
Nahofia makelele ya si.
Juu umekuwa nguvu umekuwa na nguvu mingi kuniliko.
Hakuna siku nitakuwa na nguvu mingi kukuliko.
Asante.
Hakuna.
Hata
Lakini
Haya ndio maneno yangu machache.
nikonde aje niendelee na kuniweka vidonda.
nani kwa mimi nakupikia?
Hebu nisikize. Nisikize sasa.
I'll still be the head of the house. Let me tell you.
Sikatai.
Na hiyo mambo ya kuambia msichana afunge nyumba, hiyo
Sikatai. Hakuna venye ungeingia hapo na huyu mwanamke wako na watoto wangu wako hapo. Hakuna.
acha niheshimu nyumba ya Mungu.
Hapo ni kwake. Hapo ni kwake.
Ni kwake lakini angekupeleka.
Sasa hiyo venye unajigambanga ati umejenga ati umefanya nini, hapo ni kwake.
Eh.
Jua ndio unajifanya wewe ndio unajua kujengea wanaume Nairobi.
Ah.
Usimguze mzazi.
Kwani ulikoroga hizi vitu acha kunivuta?
Sikujengea wanaume, nilijenga na bwanangu.
Niko na bibi yangu, kama unataka nikupatie mgani?
Ah ah.
Sichukue huyu.
Weka hapo, lakini si ati urusharushe mkono ukipiga mtu.
Kwani ulikoroga hizi vitu hata usiniambie wewe.
Hebu sasa niangalie huku. Nataka niambie huyu dada maneno mawili. Niambie maneno mawili.
Niko ready hata ukiniambia maneno 10.
Lakini haya ya leo yanalenga hawa wawili. Kuna kitu tunaita the will of God, the will of God.
Na sasa mbona unaingililia?
Ndio nataka nikwambie maneno mawili.
Mbona unaingililia? Hii mambo ya watu kwenye tulipana, mbona unaingililia?
Si uniruhusu niongee na kwako alafu niongee na huyu ndio uniulize.
Mwanamke ananga heshima.
Hata mapasta wa siku hizi mimi wananishangaza.
Ananga heshima.
Niruhusu niongee na wewe. Niruhusu niongee na wewe. Mama Gift, niruhusu niongee na wewe.
Baba Gift, kuna mambo yanaitwa the will of God. Will ni mapenzi ya Mungu.
Fafanua.
The will of God kwenu nyinyi wawili ndio hii. There is this will, permissive will of God and the willing will of God. I think you understand me. Permissive will of God.
Pardon?
Permissive will of God and the willing will of God.
Yeah. Uh-huh.
Sasa permissive will of God ndio hii. Baba nipe mme. Baba nipe mme. Mungu nipe mme. Alafu huna ile patience ya kusubiri Mungu akuletee, Mungu akupe. Huna. Wewe unataka, inakuwa ni permissive will of God.
Kwa hivyo namaanisha mimi nilijipeleka. Hiyo ni kama nataka kumaanisha mimi nilijipeleka.
Mbona unataka kujitambua wewe?
Unajua acha tu nikwambie.
Mbona unataka kujitambua wewe?
Pastor, acha tu nikwambie tu ukweli wa mambo.
Ai.
Mbona unataka acha tu nikwambie.
Mbona unataka kujitambua?
Hata Abraham mwenyewe hakuwa na bibi mmoja. Na huyu ndio nasikia wa Kristo ndio mnasemanga huyu ndio baba eh? Alikuwa na bibi mmoja.
Mke wa pili unajua mali alimalizia?
Sasa tayari wameshasema vizuri mke wa pili. Kwa hivyo unajua tu vizuri alikuwa na bibi zaidi ya mumo, zaidi ya mmoja.
Mke wa kwanza, sikiza. Mke wa pili,
Lakini saa hizo unabambana na mimi, unabambana na mimi, unabambana na mimi.
mke wa pili, ungekuwa mwanamke mzuri wa kusikiza, ungesaidika mapema kabla mambo yakajaenda kuharibika mbele.
Sasa sasa wacha kaharibike.
Sikiza.
Juu mimi vizuri mwenye mume wangu ananipenda.
Okay, kama unataka kuharibika, kama unataka yaharibike, na mimi nataka nikutangazie hivi hadharani. Nakuambia wewe ndugu yangu, nakuambia nyinyi. Kama huyu anataka mambo yaharibike, hayataharibika kwenu.
Utaharibika kwangu.
Yataharibika kwako peke yako, kwa sababu unataka uharibu.
Haina shida.
Na sisi hapa tunataka tutafute solution, ni njia gani tutakavyofanya mambo yaende sawa sawa.
Nikae na hao wawili.
Good. We tafuta njia vile tutakaa sisi wote wawi. Juu hivyo ndio mume wetu anataka. Lakini sio venye wewe unataka. Juu wewe wenyewe utanichukua niweke kwako.
Na kwa sababu brother Baba Gift si magumu,
Hii maandiko ni ngumu. Maandiko ni ngumu basi.
Tatusomea maandiko, usome maandiko.
haya maandiko si magumu.
Hey!
This is the permissive will of God and this is the willing will of God.
Nifurahisha na maandiko.
There is no any single day Mungu atabadilisha. Hakuna njia. Unless mniruhusu nichukue simu kwa dakika moja tu hivi. Hello.
Mwanamke anapenda makesi.
Kidogo kitu kama dakika 3 hivi nikupigie baadaye. Kindly.
Nini?
Yes.
Mnashindia nini? Mabishano tu, mabishano kila wakati. Mimi sijasema nawaachilia, mimi ndio kuamua. Mama, tulia.
Tulia, wacha kupanda pressure, acha venye unashinda kusema ati pressure pressure, zitapanda zishuke.
Takukimbia. Takimbia ujipite.
Itabidi uzoee.
Unaona hizo nguo umevaa?
Enda kwa chemist ununue dose mapema kabla hazijafungwa.
Unaona hiyo mafuta unajipaka?
Mimi ile kitu iko kwa roho yangu ndio itaamua.
Eh?
Ati pressure pressure.
Kila kitu uko nayo, nilipata pesa, pressure ilinipata ni ya kutafuta hiyo pesa unaitumia saa hii.
Oh, ulifanya vizuri.
Unasikia? Jiheshimu sana wewe.
Sasa nunua dawa kabla chemist hazijafungwa, juu wenyewe zinaenda kufungwa.
Jiheshimu.
Ilikuwa yetu na labda share yenye nilimpatia share yangu, okay?
Good. Kwa hivyo hiyo sikusumbue.
Ulikuwa share yako. Kwa hivyo hata mimi ningetafuta share yangu tushare, ungesikia aje?
Nawapenda.
Ah ah. Acha kuongeza hii mambo ya kupenda hapo.
Na niko na biashara zingine fiche.
Mimi najua ujui kujitetea, mimi najuanga ujui kujitetea.
Niko na biashara zingine fiche.
Lazima utaingiza akupenda.
Nitakuja kukwambia wewe.
Ati uko na biashara mingi. Kwa kitu biashara gani unaweza fanya? Ama mwanamke amekufunza kuuza dawa za kulevya?
Na si bora ni biashara.
Hiyo nayo siwezi kubali.
Hiyo bora ni biashara.
Hiyo nayo siwezi kubali. Juu ya jako ni pesa.
Juu unajifanya umeokoka, wacha
Okay.
Hata unakaa nikao
nikwambie.
Kwa sababu hamtaki
ulikuwa unauza chang'aa wewe.
Hey.
kunisikiza na hatutaki
Ajauza chang'aa.
Hata ninashuku alikuwa anauza chang'aa.
kuongea.
Bora ni biashara, bora
Mkipatana.
Angekuwa muuzaji wa chang'aa
pesa.
Ebu nisikize sasa.
singejuana na yeye.
Ungemjuana.
Ebu nisikize.
Tulijuania kwa kanisa.
Ebu nisikize.
Tumejuania kanisani, wacha venye unajifanya
Alikuwa
Amua na
sasa hivi
Mama Gift.
huko mnataka.
mnakuja kanisani.
Mama Gift, silent. Kabisa. Baba Gift.
Tumejuania katoloni kwa mlima, wacha hivyo venye mnajifanya.
Mama Zawadi, tulia. Tulia.
Nimetulia pastor.
Mama Gift, simama. Songa huko. Baba Gift, simama. Simama hapa. Mama Zawadi, simama.
Nasema usimame.
Yeah.
Beba mkoba wako. Songeza ile kiti nyuma. Hamwezi kuja kwa ofisi yangu mfanye arena ya kunirushia maneno.
Sasa unamaanisha, unaniambia mimi nibebe kibeti, unamaanisha?
Nini mbaya na wewe? Si nimewasimamisha nyinyi wote? Wewe uliona wengine wako na vibeti vyao hapa?
Hawezi akafodi kibeti, atabeba saa ngapi?
Basi, nifungulie mlango.
Maneno ndiyo amezoea kubeba.
Nifungulie mlango.
Lakini akaunti afungua akaunti
Sikiza,
Mlango
tutoe pesa zetu.
sikiza, sikiza.
inafunguliwa ya nini?
Mlango inafunguliwa tutolee account pesa kwa akaunti yetu.
Tunatoka sisi wote hapa nitakuacha.
Sikiza, sikiza.
Hakuna atufungulie maakaunti, afungua akaunti, lazima tuendeleze
Sikiza. Sikiza.
Pastor, hakuna kitu inaweza endelea bila huyu.
kazi.
Nawaambia hivi.
Pastor, lazima kazi ziendelee na lazima maisha yaendelee.
Nawaambia hivi.
Kama hataki kukubali kana kwamba tutashare mwanaume,
Hii ndio ofisi yangu.
Hapana.
lazima tuendeleze maisha.
Hakuna.
Unanielewa mwanamke?
Hakuna.
Hakuna kwenye naenda.
Pastor, hakuna kitu inaweza endelea bila huyu.
Hii ni ofisi yangu.
Hatuwezi nini?
Sikiza.
I respect your office but nothing can happen without her.
Yes. Okay, get out of my office.
Hata nikwambie pastor, akaunti lazima zifunguliwe na lazima tuendelee.
Nenda, toka nje basi.
Acha hivyo venye nashinda kunini.
Kila amesema oe nje.
Toka nje.
Hakuna kutoka, tutatoka. Kwanza huyu mwanaume pia yeye nashinda, acha hakuna nini?
Hapa kwa pasta hakuna account. Hapa kwa pasta hakuna bank.
Pastor, Pastor
Hakuna nini?
Kwani hujui bank venye zinakaanga?
nielewe.
Sikiza.
Hapa
Ulikuwa umeniita
Hakuna.
hakuna bank.
unitenganishe.
Ushindako ukituitia mikutano kila nini?
Ulikuwa umeniita unitenganishe na hao.
Kile kitu sitaki. Sikiza, kile kitu sitaki ni makelele. Na makelele sitaki kabisa.
Okay, nimeamini.
Basi utatutenganisha.
Sitaki kabisa.
Hakuna vile utatutenganisha.
Basi, tokeni.
Sawa, mimi naweza kuheshimu kama pasta na niondoke, lakini hakuna ndio
Tokeni.
Nimeheshimu hiyo maneno ya Biblia lakini siendanishi naye.
utatutenganisha.
Unataka aende wapi? Na ako na mtoto wangu.
Nataka niende wapi?
Unataka aende wapi?
Wafatane tu pastor waende.
Wafuatane waende.
Atutufatane.
Wafatane. Si wewe venye amemshika?
Enda basi.
Wacha tuende, kwani kuna shida?
Tokeni.
Hata ni sawa, nitakungojea my love.
Baby, ngoja hapo kwa gari. Ngoja hapo kwa gari nakuja saa hii.
Kwani nadhania naogopa. Pasa acha tu nikwambie hizo akaunti zitafunguliwa na hiyo pesa lazima tutatumia pamoja.
Hebu enda.
Baba Gift usikubali.
Hakuna account inafunguliwa.
Kaa hapo ngojea utaniambia venye kunaenda.
Tulia. Tulia. Funga mlango.
Enda kabisa.
Siende mbali. Funguo ya gari
Karibu kiti. Karibu kiti.
konaye.
Zawadi gani?
Ah, mzee.
Nini wewe?
I love you.
Tumetoka kunichapa slap sasa hivi venye umemuona.
Ameenda huyo.
Ameenda na umenichapa slap sasa hivi ukimuona unageuka unakuwa mnyama.
Babe, acha hizo vitu.
Ah, hizo majina usiniite. Ita Mama Gift.
It was an accident.
Eh, okay.
Achana hizo vitu.
Wacha nikuulize, eh? Unakumbuka ule rafiki yako wa Kiambu?
Ajali na haina kinga. Si unasikianga ajali haina kinga.
Eh? Bibi yake si aliolewa hivyo Tanzania na Masai. Wakiendea vitunguu. Eh? Akaachwa akiteseka.
Mama Gift.
Mimi ningeolewa kwa shamba.
Mama Gift. Mama Gift, nisikize Mama Gift.
Ningefanya nini?
Unanisikiza sasa? Baba Gift. Unanisikiza?
Kabisa pastor.
Huyu ndiye mke wako wa ndoa. Mama Gift unanisikiza?
Nakubali.
Huyu ndiye mume wako wa ndoa. Watakaoingia katikati kuja kugawanyisha, that's the permissive will of God. Nyinyi ndio mtakubali. Mungu hajakubali, nyinyi ndio mtakubali. Fanyeni hivi. Tokeni hapa.
Kulingana na Biblia, huyu mwanamke hata saa hii atapelekwa na nani kwa nyumba?
Yes. Nani hiyo? Nani atapelekwa?
Mama Zawadi, saa yako
Atapelekwa kwa nyumba?
Mama Gift unaweza makaambia, Mama Zawadi ameandikwa kwa Biblia.
kwa gari.
Hati kulingana na Biblia mwanamke atapelekwa kwa nyumba na nani? Ameandikwa kwa Biblia.
Hebu ngoja acha nimjibu.
Ai ai ai, kwani mzee wangu umerogwa?
Nipatie nafasi nimjibu.
Sasa nini nakukula wewe?
Kuna huyo mwanamke.
Ama tukeshi huku.
Unaogopa nini?
Siongopi.
Okay.
Basi kama uogopi, fanya hivi. Abrahamu wakati ulifika wa yeye kutenganishwa, utaenda nani wapi?
Itaenda na nani? Sote nimpeleke juu nimekuja naye nimpeleke tu alafu nikuje kwa nyumba. Si nilikuahidi kukuja kwa nyumba kwa nifungia tena.
Sikiza, hivi ndivyo mtakavyoenda.
Wewe ndio uko na sitaki. Ndio maana nashinda ukinipeleka peleka kila mahali.
Hivi ndivyo mtakavyoenda. Njia nyingine iliyo taratibu tena nzuri sana. Mama, unajua kudrive?
Na mimi niko na gari
Hiyo mwingine hajui kudrive.
Ndio, sikiza.
yangu.
Ni kurutu.
Ulikuja na gari yako? Iko hapa nje pia?
Eh.
Fanya hivi. Acha hiyo gari yako. Italala kwa yadi yetu hapa. Haina shida. Italala. Tumia gari ya mama. Enda nyumbani. Patia permissive will of God's Yule ambaye huyo mwanamke mpatie bus fare aende kwake.
Nitamtumia ama nitampea?
Mpe bus fare,
Okay.
Sitaki kumkaribia.
mtumie.
Pasi, acha nikuulize. Okay, hiyo ni maybe umempea advice na ni mzuri, siwezi enda against wewe. Ni swali tu nauliza. And how sure, kwa sababu mi nimekuwa pale kama witness na pia umekuwa hapa kama witness, tangu huyu msichana akuja hapa, huyu ameslap ule mara kama mbili. Wakati atakuwa pale kwa nyumba na huyu akuje, security ya yule itakuwa wapi?
Wacha hivyo. Hata hapa huyo mwanamke ambiwa angojee hapa kwa gari. Huyo mwanamke anione natoka na huyu, si ataanza kunishambulia.
Si mnikubalie tu nimpeleke kwa nyumba alafu nitoke.
Maisha yangu iko hatarini.
Mnikubalie tu nimpeleke alafu nitoke. Within the next one hour nitakuwa kwa nyumba. Na usifunge.
Na utarudi mpaka huko.
Nitakuja peke yangu.
Mpaka hapa. Mi pasi ningependa kitu moja. Hata kama ni passive,
Permissive will of God.
permissive way of No.
For the safety. Unajua naweza shikwa, naweza enda ajinyonge.
Wait, wait, wait. Sawa, sawa. Me I would like mama mwenyewe akubali pia. Unaona? Akwe ako free. Kwa sababu unaweza mpea advice but unasikia kitu anasema, huyu anageuka, ni kinyonga anageuka. Na mimi nimemuona zile matime zote zimekuwa na yeye. Unaona? Kama ni kweli ako ready, I guess mama Gift ako ready to forgive. But first wewe mwenyewe umemwambia msimamo na hajasema. Mimi naisema akiwa hapa. Kitaka kunishambulia nishambulie. Lakini nasema ukweli. Lazima asimame kama mwanaume aseme nimedecide hivi. Unaona?
Pastor huyu hata ni wenye hiyo jina haijamuingia kwa kichwa. Akikumbuka huyo mama Zawadi saa hii, hii mlango atatoka hata hamtamfungulia.
Hakuna mahali
Aya,
Sasa anaweza pitia kwa dirisha huyu.
naenda.
umesikia akimwambia ambaie pombe.
Hey.
Unajua nikiona hiyo smile yako
Watu wakikunywa pombe
Na akaitika.
naonanga kila kitu. Sioni sasa hakuna kisirani.
unaona?
Kama inatishana hata pombe mbele yako.
Kisirani ni wewe. Sasa ukiakisha moto kwa nyumba kila wakati una expect
Ona.
Tufanye hivi.
yake nikae huko. Si naenda kwenye kuna amani.
Tunaweza we dakika ngapi utachukua mpaka kumfikisha kwa nyumba na mkujie mke wako?
Give me like 30 minutes. Hakuna jam sahi.
Kwani mlihama kutoka Machakos?
Sio kimao.
Mshahamia Syokimau?
Tunaweza mpatia hizo dakika akimbia mpeleke alafu akujie huyu.
Hapa River.
Acha aende.
Kindly, can you do that? Mpeleke kwa nyumba.
Mtaniruhusu?
Tumekuruhusu.
Mtaniruhusu?
Alafu kesho tenga time.
Eh.
Njoo peke yako. Njoo tuongee peke yako.
Peke yangu.
Njoo tuongee.
Huyu ataweza kutembea peke yake?
No, niruhusu
Nitakuja peke yangu.
Kabla huyo mwanamke aingie, pastor, umesikia venye huyu ameniambia, huyo mwanamke nimemwacha, siko na yeye.
Mama Gift. Mama Gift.
Nimekuja peke yangu.
Mama Gift. Mama Gift.
Hajamaliza mwanamke kabisa.
Tumeelewana kesho.
Kama nikuja na sitati.
Kesho. Lakini nakutaka wewe peke yako kwanza. Mruhusu kesho akuje peke yake kesho.
Nitakuja pastor.
Mruhusu akuje.
Ndio pastor, nimemruhusu.
Utaniruhusu mama? Siti.
Unasikia? Huyu mwanaume akitoka tu pastor, aende akutane na mwanamke. Hata wanaweza geuka amwambie huyo pastor ameniambia niende, kwa hivyo tuende, wakuje naye huko.
Mi nakuja na kuahidi 100% nakuja.
Wacha huyu aende huko kwa huyo mwanamke wake, atoke huko. Pastor, ile nyumba iko na watoto.
Aya,
Hakuna mahali mtaipatana na yeye tena.
No, fanya hivi, hebu mpeleke.
Mimi nimesikiza ama ya
Mpeleke.
Ampeleke.
pastor.
Mpeleke. Mpeleke.
Mpeleke. Umeniruhusu?
Hebu mfungulie mlango.
Umeniruhusu?
yeah.
Mfungulie mlango.
Enda na usikuje ukuja tu kesho kutoka kwa huyo mwanamke. Enda kwa huyo mwanamke. Ah, we enda.
Dakika 30 nakuja.
Dakika 30. Unajua utaonekana sasa next week.
Director.
I'm really sorry for everything imehappen. Lakini kwanza, kitu cha kwanza ningekuomba kuja kaa hapa hivi. To consider sana nini yake, safety yake, security yake, vile mahali atakuwa venye hako, akue akae na amani.
Safety yake. Very, very important.
Unanipata? Kwa hivyo tafadhali, mchungaji, najua wewe hupendi kuona ndoa zikivunjika.
Hiyo sitakaa kabisa.
Na as a pastor you'd like if hii boma iende kabisa, but hakuna haja aende pale aumie akiwa peke yake. So ningetamani sana ule jamaa kwanza, pia madam mwenyewe aseme kama ako ready na kama hayuko ready.
Siko ready juu hata nyinyi mmejionea.
Venye amegeuka hapa bwanangu, venye ameona huyo mwanamke amegeuka haraka aje. Mara ya kwanza amekuja na ubaya, lakini akiniona tena anatulia kidogo. Akiona huyo mwanamke anageuka kabisa. Sio yule mwanamke ananitusi, lakini mimi ndio nachapwa. Sasa kwa ile kuhofia maisha yangu na wanangu, wacha tu aende tu akae kwa huyo mwanamke wake.
Yeah.
Kwanza wamalizane kwa ile si vizuri.
Pastor, anything unaweza mwambia tukimaliza?
Nataka nikwambie mama, ndoa haishuki, ndoa huundwa, na inapoundwa inaundwa na mke. Mume haundi ndoa. Yaani nyumba nzuri hujengwa na mwanamke. Jitie nguvu, jitie moyo, angalia mume wako, angalia Yesu msalabani, baada anatetea ndoa yako. Na tumeambiwa katika maandiko ya kwamba Yesu ndiye mwombezi wetu. Unapoenda mbele zake Bwana, kitu cha kwanza, jisamehe. Baada ya kujisamehe, msamehe mume wako. Unapomsamehe mume wako, maombi yenu yanasikizwa mbele zake Bwana. Na huyu Mungu anayesema kwamba nyumba hujengwa kwa mwanamke kwa mikono yake, Mungu atatimiza. Mimi nakuombea mema na nitasimama pamoja na wewe kwa advice na hata kwa maombi. Lazima ndoa isimame. Kanisa ni ndoa, ndoa ni kanisa. Tunamsubiri tu bwana harusi aje atupeleke mbinguni. Usife moyo, shikilia mahali ulipo.
Okay, my gift. Thank you for showing up. Thank you for cooperation. Nashukuru sana. May God bless you. Sir, may God bless you too for handling this case.
Thank you. Thank you so much.
Guys, it's one Kenya. One love.